Kitoharifu cha mtume wetu mtukufu ambacho siku kama ya leo katika mwaka wa 61 kiliangamizwa kinyama baada ya kuzingirwa na watu ambao madhalim, wasiopenda ubinadamu, wasiokuwa na huruma, bali wasiokuwa na hata moyo wa kibinadamu ambao unaweza kumthamini hata mtoto wa miezi 6 amekosa thamani kwao, wakamchinja katika siku kama ya leo. Matembezi haya ya amani yametoka kuashiria tukio hili la huzuni, lakini vile vile tumetoka kwa nembo moja tu ya kumuunga mkono al-Imamu al-Hussein ambaye maneno yake amesema kwamba mimi nimetoka si kwa ajili ya kuleta ufisadi wala kutaka cheo, lakini nimetoka kwa ajili ya kwenda kuutengeneza umma wa babu yangu. Nataka kuamrisha mema na kukataza maovu. Baada ya kuona jamii imeharibika, mema hayafanyiki, mabaya hayakatazwi, dhulma zimeenea, viongozi waliokuwepo wakifanya uharibifu, akahisi kwamba hakuna anayeweza kukataza hilo isipokuwa yeye. Sisi kama wapinga dhulma, wapenda haki, wapenda amani, tunawaomba wale wote ambao wanatuona katika mavazi ya huzuni, ya mavazi meusi, nguo nyeusi, ni kuashiria tukio hili la huzuni lililotokezea. Kwa hiyo tunawaomba sote tuungane katika matembezi haya ya kumuunga mkono mjukuu wa Mtume, lakini kupinga dhulma zote zinazotukia katika mgongo wa ardhi. Leo hii dhulma bado zinaendelea, bado kama kulikuwa na Yazidi mwaka wa 61, bado Mayazidi wanaendelea, bado kuna watoto wanauawa katika ardhi ya Afghanistan, katika ardhi ya Palestine, katika ardhi ya Iraq, katika nchi ya Yemen, katika nchi za Bahrain, watu wanauawa, watoto wachanga wanauawa, haki hazitekelezwi. Kwa kumuunga mkono al-Imam Hussein na kupinga dhulma zote hizi, tunatakiwa tuitikie wito wa al-Imam Hussein ambao aliutukia kama shiar na alama yake ya siku kama ya leo, pale aliposema kwamba haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, haihata minna dhilla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Enyi wana wa Adamu, twendeni kwa Imamu Zamani. Muharramu umefika, yeye yupo kwenye huzuni, ile damu akumbuka ya babu yake Huseini, ile damu akumbuka ya babu yake Huseini. Nyoyo zinahuzunika Kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein, nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Hussein mwana Hashimu na watu wake nyumbani, Yazidi kawadhulumu, kawachinjia jangwani kwa mishale yenye sumu, kawachoma vifuani kwa mishale yenye sumu, kawachoma vifuani. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein, nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Watu wa Kufa na Shamu wameitelekeza dini, mbora wa wanadamu, imamu wetu Husaini, japo wanamfahamu mwana watu mwamini, japo wanamfahamu mwana watu mwamini. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein, nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Adui wa wanadamu, Mwenyezi Mungu mlani, Yazidi mla haramu, mbeba kima na nyani, anataka uimamu kalikata Husaini, anataka uimamu kalikata Husaini. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein, nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia.
Hawakitotenda nami kuja kutusaidia.
Nani kuja kutusaidia? Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya,
Mwenye thamani, mjukuu wa Nabia,
kaingiza matatani,
dhuluma kuizuia. Sasa muitikieni
atajitokeza nani kuja kutusaidia? Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Abdullah, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Abdullah,
maji yaliyo mtoni kunywa mzuia,
watu 7,000
wote
sasa
muitikieni, sauti mwaisikia,
atajitokeza nani kuja kutusaidia? Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu katika iman, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labbaika ya Husain, labbaika ya Husain, labbaika ya Husain. Inna ahla baiti an-nubuwah wa mawdi'a ar-risala wa mukhtalafa al-malaika wa yazidu rajulun fasiq fajir sharibun lil-khamr qatilun lin-nafsi al-muhtarama wa mithli la yubayi'u mithlah. Maneno ya al-Imam al-Husayn alayhi salam aliyoyazungumza katika kadhia ya Karbala na msafara huu. Watanzania wenzangu, Waislamu, Wakristo na wote wenye dini nyinginezo, matembezi haya ya amani mnayoyaona, matembezi haya yaliyojaa weusi, yaliyojaa huzuni, ni kwa sababu ya kumkumbuka mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye anaitwa al-Imam al-Hussein aliyeuawa katika ardhi ya Karbala. Lakini kwa nini tukumbuke kifo chake? Tunakumbuka kifo chake kwa mambo muhimu yafuatayo. Hussein alikubali auawe kutetea kitu kinachoitwa uwanadamu, kitu kinachoitwa utu. Hussein ameuawa kwa sababu ya kutetea umoja kati ya Waislamu. Hussein ameuawa kwa sababu ya kutetea umoja wa dini zote, heshima ya dini zote. Al-Imamu al-Hussein alayhi salam ameuawa katika ardhi ya Karbala kwa kutetea uzalendo, kwa kupigania uzalendo, kwa kupigania nchi. Na naamini wajahada muslima wawasa rijalan salihina binafsihi. Ukiangalia maneno haya kwa makini utakubaliana na mimi kwamba al-Imam al-Hussein alayhi salam, moja ya sababu ya kuuawa kwake ni kupigania na kung'ang'ania Waislamu wawe kitu kimoja, kuacha tofauti zao, usuni mbali, ushia mbali, utwarika mbali, lakini wote wana mwamvuli wao mmoja unaowakusanya ambao ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ni mwamvuli ambao haumbagui yoyote, awe ni Kadiria, awe ni Shadhilia, awe ni Shia, awe ni aina yoyote, awe ni Sunni. Lakini vile vile ukiangalia msafara wa al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala, ukiangalia kifo cha Hussein Karbala, vile vile kilikuwa na lengo ya umoja wa dini zote, na ndiyo maana unapata katika watu waliohudhuria katika ardhi ya Karbala na wakakuwepo Karbala ni mtu anayeitwa John. John huyu alipambana pamoja na al-Imam al-Hussein alayhi salam, lakini sio hivyo tu kupambana kwa John. Al-Imam al-Hussein alayhi salam amemuombea bwana John, amemuombea Mungu akasema, Allahumma tayyib riha, Mwenyezi Mungu na kuomba harufu yake uifanye iwe nzuri. Na kweli ulikuwa ukipita kwenye kaburi la John linanukia harufu nzuri ya kupendeza, inayotoa darasa kuonyesha kwamba mapambano ya al-Imam al-Hussein na kifo cha al-Imam al-Hussein kilikuwa ni kwa ajili ya kutetea dini zote. Tunanyanyua sauti yetu na kuwaambia Watanzania wenzetu kwamba matembezi haya mnayoyaona, moja ya darasa tunayoifikisha kwenu Watanzania wenzetu, tunawaambieni kwamba Husaini alitaka mkae vizuri nyinyi Waislamu na dini zote ambazo mnakaa nazo na dini zote ambazo mnaishi nazo. Na ndiyo maana akamwambia ndugu yake na mdogo wake Muhammad ibn al-Hanafiya, innama kharajtu litalabi al-islahi fi ummati jaddi, nimetoka liajli al-islah, kwa ajili ya kutengeneza. Moja ya matengenezo Ya al-Imam al-Husayn alayhi salam ni kuhakikisha Waislamu wanakaa vizuri na wale wasiokuwa Waislamu. Waislamu wanakaa vizuri na Mayahudi ni ndugu zao. Waislamu wanakaa vizuri na Wakristo kwa sababu ni ndugu zao. Waislamu wanakaa vizuri na mtu wa aina yoyote. Ni ujumbe ambao umebebwa, ni matembezi haya ya amani, ni matembezi haya ya upendo, ni matembezi haya ya mshikamano. Lakini meseji nyingine muhimu, Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, kwa nini alitoka kuelekea Kufa? Kwa nini alitoka kuelekea Iraki? Ni kwa sababu vile vile ya kitu kinachoitwa uzalendo. Husaini amesomesha maneno ya babu yake, hubbul watani min al-iman. Matembezi haya ndugu zangu ni ya kutoa darasa ya kwamba tunaipenda nchi yetu, tunaiombea Mungu, na kwamba matembezi haya yataleta makubwa na nuru kubwa na mambo mazuri ya kufanana. Lakini na mwisho ambalo ni zuri, ukiangalia msafara wa Hussein ni msafara ambao ulikuwa umegubikwa ni kulingania amani, ni kulingania upendo, ni kulingania mshikamano. Amani leo inahitajika majumbani mwetu. Amani leo inahitajika mitaani mwetu. Amani leo inahitajika katika misikiti yetu, makanisa yetu na nyumba zetu za ibada, hususan kipindi hiki ambacho tuna tatizo la korona, tuna balaa la korona ambalo ni wajibu wetu kufuata taratibu za wataalamu wa afya wanaotuelekeza kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka, kukaa mbali kidogo, kupunguza misongamano ambayo haina sababu. Ni jambo muhimu kwa sababu jambo hilo kulifanya ni kutekeleza message ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, ambayo ni message ya kulinda amani, upendo, mshikamano. Na mwisho tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za msafara huu na kwa baraka za huzuni hii tuliyokuwa nayo kwa ajili ya mjukuu wa Mtume, Mwenyezi Mungu tunakuomba Tanzania yetu, balaa la korona na tatizo la korona uliondoe katika mitaa yetu. Tunakuomba ya Rabbi, maradhi haya ya korona uyaepushe katika majumba yetu na katika mkoa wetu na katika nchi yetu ya Tanzania, na vile vile uyaepushe Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nchi hii uzidi kuifanya ni nchi ya amani, upendo, mshikamano na maelewano mazuri kama ilivyokuwa iendelee kuwa. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu umpe nguvu, taufiki, na Al-Imam Al-Hussein amwekee mkono wa kichwa, azidi kubakia na baraka yeye na viongozi ambao wanatusaidia kwenye kuongoza taifa hili. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Atakijitokeza nani kuja kutusaidia? Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Abdullah, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Abdullah.
Matangazo ya amani
Na uhuru mwasikia,
na sauti ya Husaini yote inawaambia,
ondokeni utumwani, eti mama amechukia, atajitokeza nani kuja kutusaidia? Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya
Maji yaliyo mtoni kunywa mzuia,
Watu 7,000
wote wamshambulia. Sasa
muitikieni, sauti mwaisikia, atajitokeza nani kuja kutusaidia? Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Abdillah. Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Abdillah. Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Abdillah.
Maji yaliyo mtoni kunywa amemzuia,
Rafiki zake sabini
wote
sasa
muitikieni,
sauti mwaisikia, atajitokeza nani kuja kutusaidia? Ya Maulaya, ya Maulaya, ya Maulaya, ya Abdillah.
Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Asadiq Media, na hii leo tukiwa katika msafara wa matembezi ya kumbukumbu ya kifo cha mjukuu wa Bwana Mtume Aba Abdullah al-Hussein, ambaye masiku yote aliyepita watu walikuwa wakielezea na wakiomboleza kifo chake. Leo ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha mjukuu huyu wa Mtume mpenda amani, tutakutana na raia mbalimbali katika msafara huu na katika maadhimisho haya, katika maandamano haya, waulize hili tukio la leo lina maana gani, lakini je, huyu Hussein wanayemueleza wao ni nani, ili jamii iweze kufahamu. Pembeni yangu niko na mmoja kati ya wamama ambao wapo katika msafara huu, atatueleza mawili matatu kuhusiana na Hussein huyu. Mama wangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwa majina labda.
Mimi naitwa Fatuma Ali Mwiru.
Mama, tunaona mmetoka leo katika msafara huu. Tumeuliza tukaambiwa ni kwa sababu ya kuadhimisha kifo cha mjukuu wa Mtume. Hebu tuulize huyu, tueleze kidogo huyu mjukuu wa Mtume yeye ni nani?
Huyu mjukuu wa Mtume, yani ni mtoto wa mtoto wa Mtume. Katika historia tunasoma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni Fatima. Na huyu Fatima ndiye ambaye alizaa watoto hawa Hassan na Huseni maarufu katika madhehebu yote. Kwa hiyo leo huyu Huseni ndio ambaye tumetoka kwa ajili yake na tunafanya maandamano haya ya amani kuenzi harakati zake za kuleta utu, ubinadamu, umoja na amani. Hiki ndicho ambacho sisi tunatoka leo kumuenzi huyu Imam Hussein aliyekufa katika ardhi ya Karbala. Lengo ni kuhakikisha kwamba lengo ni kumsaidia na kumuunga mkono katika yale aliyoifanya katika ardhi ya Karbala.
Sisi kama wanadamu ambao leo kwa namna moja ama nyingine tumetokeza kama hivi kwa sababu ya kuenzi hiki kifo cha mjukuu wa Mtume, wajibu wetu ni nini?
Wajibu wetu ni kuunga mkono yote aliyoyafanya Imam Hussein katika ardhi ya Karbala. Maana yake kuendeleza amani, kuendeleza upendo, kuendeleza kuvumiliana katika jamii yetu kwa pamoja.
Asante, asante sana, nikushukuru mama. Kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji wa Asadiq Media, haya ni maadhimisho ya amani, maadhimisho ambayo yanafanyika kwa sababu ya kuenzi kifo cha mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayejulikana kwa jina la Aba Abdullah al-Hussein. Tutaendelea kuwauliza watu mmoja mmoja ili tuweze kufahamu zaidi juu ya tukio hili. La pembeni yangu niko na mmoja kati ya washiriki wa msafara huu. Tujaribu kumuuliza ili na sisi tufaidike zaidi juu ya msafara huu.
Kwa ndugu yangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani labda?
Kwa jina naitwa Muhammad Juma Manguri.
Hebu tueleze kwa ufupi juu ya msafara huu ambao watu wamekusanyikana, unaashiria nini?
Naam. Ndugu mtazamaji na ndugu unaoangalia msafara huu, huu msafara ni msafara wa maombolezo ya kifo cha mjukuu wa Mtume au mtoto wa Mtume. Katika riwayati imetambulika kwamba Hassan na Huseni watoto wa Mtume, lakini asili kwamba ni watoto wa Bibi Fatima, ambaye Bibi Fatima ni mtoto wa Muhammad ambaye ndo mtume wetu, mtume wa rehema na mtukufu wa daraja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kikubwa ambacho kimetukusanya hapa sisi ni kwamba tumekusanyikana hapa kuonesha mapenzi ya juu kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kizazi chake kitoharifu, kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani kuthibitisha hili kwamba in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, kwamba kweli nyie kama mnampenda Mwenyezi Mungu ukweli wa mapenzi, basi mfuateni mtume. Ai, mtume anawaambia watu nifuateni mimi.
Hebu kidogo kwa ufupi Shekhe, samahani. Umesema msafara unahusiana na mjukuu wa Mtume na mtoto wa Mtume.
Na mjukuu wa mtume huyu ambaye tunamuomboleza katika masaa haya anaitwa Imam Hussein alayhi salam,
Mjukuu wa Mtume huyu anaitwa nani? Ambaye leo kilitokea nini labda mpaka muandamane?
ambaye leo ambaye tunaandamana hapa ni siku yake ya kuchinjwa na kudhalilika katika ardhi ya Karbala na watu ambao hawakuwa wanawapenda. Yazidi pamoja na watu wake wameamua kumuua Imam Hussein kidhalili na kwa dhulma kubwa, ambaye ndo leo tunapinga vikali kwa dhulma hii, haihata minna dhilla.
Shukran sana Sheikh Muhammad, nikushukuru sana, lakini tuendelee kupata dondoo mbili tatu kutoka kwa raia wengine ambao wako katika msafara huu ili tuweze kujifunza mengi zaidi. Tunapata maoni mawili matatu kutoka kwa mashekhe na watu ambao wamejitokeza watueleze juu ya tukio hili. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole kwa msafara Sheikh.
Asante, asante.
Tunaona watu wamejitokeza wakivaa nguo nyeusi, lakini maandamano yamekuwa ni makubwa. Hebu tueleze hili kundi hili la leo, maandamano haya yanabeba ujumbe gani kwanza? Kwa nini watu wameandamana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maandamano mnayoyaona ni ya kumbukumbu ya kifo cha mjukuu wa mtume wetu wa Uislamu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye aliuawa kikatili miaka 1400 iliyopita katika nchi ya Iraq, ardhi ya Karbala.
Naam.
Aliuawaje? Aliuawa kwa kutetea Uislamu dhidi ya Muawiya ambaye alikuwa ni mpinzani wake. Huyu alitaka kuharibu Uislamu, ni katika Banu Umayya. Mjukuu wa Mtume akasema hapana, sio mimi wa kuona uharibifu wote unatokea ndani ya Uislamu. Mnamo mwaka wa 61 Hijiria, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni Imamu al-Husain alaihi salam, hakuna Muislamu ambaye anamkataa Imamu al-Husain alaihi salam. Tizama katika dua, tizama hata katika hutuba nikah, ni lazima asemwe katika hutuba za kila Ijumaa, ni lazima wamtaje huyu Al-Hasan wal-Husain sayyida shabab ahli al-janna. Kwa hiyo msimamo wake aliotoa kulinda heshima ya Uislamu, kulinda Quran, kulinda hadhi ya Muislamu, ndiyo leo unaotufanya tutoke tukikumbuka na tukilani mauaji ya kikatili aliyofanyiwa mwaka huo wa 61 after hijra, yani hijiria. Naam, ndo wakati.
Nafikiri
Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Amuru bil ma'ruf wa anha anil munkar wa asiru ala tariqati jaddi wa abi. Taban, ndugu zangu wapendwa na Watanzania wenzangu, matembezi haya ya amani mnayoyaona, nyuso hizi zilizojaa huzuni, weusi huu tuliouvaa, wote ni kuonyesha msiba mkubwa uliotokea katika ulimwengu wa Kiislamu. Msiba huu ni msiba wa kifo cha mjukuu wa Mtume Sayyiduna al-Husain, al-Imamu al-Husain alayhi salam. Bwana mkubwa huyu aliyeuawa zaidi ya miaka 1400 na tunakumbuka kifo chake mpaka siku hii ya leo.
Lakini jambo muhimu kubwa la kujiuliza ni kwa nini mpaka leo zaidi ya miaka 1400 tunakumbuka msiba wa bwana huyu. Msiba wake huyu bwana na kifo chake tunakikumbuka kwa sababu kimebeba mafunzo yafuatayo. Funzo la kwanza kubwa na zito ni funzo la uwanadamu, funzo la utu. Kipindi alichokuwepo bwana huyu, utu ulisambaratika, uwanadamu ulisambaratika, ubaguzi ndio uliokuwa umetawala, kutengana ndiko kulikokuwa kumetawala, mtu alikuwa hana thamani. Bwana huyu akakubali afe ili kurudisha utu na kuheshimiana utu, na kwamba unapomuona mtu mwenzako ana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tunapotoka barabarani kwa matembezi haya ya amani, ni kutaka kutoa darasa kwa waungwana wote, neno la utu na kujaliana na kutambuana kwamba sisi sote ni wanadamu, tuna haki ya kuishi. Lakini jambo jingine muhimu, kipindi cha bwana huyu ambacho kikasababisha auawe, moja lilikuwa ni umoja wa Uislamu. Waislamu walikuwa wametawanyika, hawako kitu kimoja, hawana msimamo mmoja, hawana kiongozi, hawana msimamizi. Bwana huyu akakubali afe ili awarudishe Waislamu wote wawe kitu kimoja. Na mimi naamini leo sisi katika ardhi ya Tanzania tunahitajia matembezi haya, tunamhitajia Husaini ili tuurudishe umoja kati ya jamii ya Kiislamu. Lakini jambo la tatu muhimu katika mafunzo ya bwana huyu ni umoja wa dini zote. Kipindi chake dini zilikuwa haziheshimiani, watu wenye dini tofauti walikuwa hawapendani. Akatoka akakubali afe, dini zote ziweze kuwa kitu kimoja. Waislamu wawaheshimu Mayahudi, Mayahudi wawaheshimu Waislamu, Wakristo wawaheshimu Waislamu, Waislamu nao wawaheshimu Wakristo. Kwa hivyo naamini matembezi haya malengo yake makubwa ni kumkumbuka Husaini, lakini pia na funzo hili la umoja wa dini zote zilizoko Tanzania kuwa kitu kimoja, kuelewana, kupendana na kufinikwa chini ya mwamvuli wa Tanzania yetu na nchi yetu. Lakini somo la mwisho muhimu ni somo la amani. Amani ilikuwa imetoweka, na ndiyo maana yakatokea mauaji ya kinyama, mauaji ya kimbari. Amani ilisambaratika kuanzia uwanja wa familia mpaka kufikia jamii, mpaka kufikia watu wote. Amani ilikuwa imesambaratika. Bwana huyu akakubali afe kurudisha amani katika jamii yake. Kwa hivyo leo hii sisi tukitoka katika matembezi haya ya amani katika ardhi ya Tanzania, moja ni kutoa ujumbe wa umuhimu wa amani, na hususan kwenye kipindi hiki ambapo sisi kama Watanzania, sisi kama taifa tunakabiliwa na janga kubwa hili la korona, ambalo ni wajibu wetu ili kuirudisha amani katika majumba yetu na mitaa yetu na familia zetu, kufuata taratibu zote zinazohimizwa na wataalamu wa afya, kuanzia kuvaa barakoa, kuanzia kunawa kwa maji tiririka, kuanzia kukaa kwa masafa fulani, na vile vile mikusanyiko kutokusanyika isipokuwa mikusanyiko ambayo ni muhimu. Kwa hivyo tunamkumbuka Husaini kwa nukta hizo ambazo ni muhimu mno. Na mwisho namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taifa hili la Tanzania azidi kulifanya ni taifa la amani, upendo, mshikamano, na taifa lisilokuwa na korona wala maradhi ya korona. Lakini Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu ampe afya njema na taufiki, na kwa baraka ya Al-Imam Al-Hussein na wale wote wanaomzunguka katika kutenda naye kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bashiru Nyelo, ni katibu mkuu wa Tanzania Ithna Sharia Community TIC. Kwa kifupi, matembezi haya mnayoyaona ni matembezi ya amani, matembezi ya kukumbuka kifo cha Imamu Hussein alayhi salam. Lakini kwa nini sisi tunatembea kama Watanzania? Kuna mambo machache mengi yameshaongelewa, lakini kuna machache tu ambayo mimi nitayaongelea. Sisi kupitia kifo cha Imamu Hussein tunajifunza mambo mengi kama kupambana na udhalimu, kupambana na ufisadi, kupambana na aina zote za unyanyasaji. Lakini pia tunajifunza umoja, ushirikiano na mambo mengine mazuri kupitia kifo cha Imamu Hussein.
Sababu Alimamu Hussein alitoka kwa ajili ya kupambania utu, kwa ajili ya kumpambania mtu mwanadamu. Kwa hiyo sisi tunatembea kwa amani hivi kwamba kila mwanadamu katika dunia hii aishi kwa amani, regardless kwamba yeye anaamini nini, awe anaabudia mti, anaabudia ng'ombe, anaabudia Mungu, anaabudia chochote kile, lakini aishi kwa amani kwa sababu ni binadamu, kwa sababu binadamu ni kiumbe mtukufu.
Jina langu Fatuma Mwiru, katibu bodi ya wadhamini TIC.
Rudia tena jina.
Jina langu Fatuma Mwiru, katibu bodi ya wadhamini TIC. Sisi leo tuko hapa kuadhimisha siku ya Ashura, siku ambayo mjukuu wa Mtume Imamu Hussein alijitoa kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya amani. Na sisi kama akina mama tunaunga mkono juhudi za Imamu Hussein za kuhakikisha kwamba amani, upendo na busara zinatawala katika jamii zetu. Tunaona dunia leo inalia kubwa kwa sababu haina amani. Basi sisi tunamuunga mkono Imamu Hussein, tumejitoa kwa sababu ya kuendeleza yale aliyofanya, ikiwemo amani na kuleta rehma kwa watu wote kama kazi ya babu yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein, nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Hussein mwana Hashimu na watu wake nyumbani, Yazidi kawadhulumu, kawachinjia jangwani, kwa mishale yenye sumu kawachoma vifuani, kwa mishale yenye sumu kawachoma vifuani. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein, nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Watu wa Kufa na Shamu wameitelekeza dini, mbora wa wanadamu imamu wetu Husaini, japo wanamfahamu mwana watu maamini, japo wanamfahamu mwana watu mwamini. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein, nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, tunakulilia. Adui wa wanadamu, Mwenyezi Mungu mlani, Yazidi mla haramu, Baki mana nyani anataka uimamu kalikata Husaini, anataka uimamu kalikata Husaini. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein.
عن شمس معروف بالحارب بحروف، تصيح منك خوف، تصيح منك خوف. يا رواه يجب الماء، يا رواه يجب الماء، يا رواه يجب الماء. فرته قريب يجب مجدية وقالي حسين، فرته قريب يجب مجدية حسين أسجى تربية، مسيدي حسين كما unanisikia, msaidie Husaini kama unanisikia. Ya رواه يجب الماء، يا رواه يجب الماء، يا رواه يجب الماء، يا رواه يجب الماء. راحت حسين، راحت حسين، راحت حسين، وين ما عينا، وين ما عينا، وين ما عينا، ولا صوت سكينة، ولا صوت سكينة، تصيح ما عنا، تصيح عنا وينا، من غوف علينا، من غوف علينا، أنا ما تسكينة، أنا ما تسكينة. يا رواه يجب الماء، يا رواه يجب الماء.
جميعا قم في الدين سامع كلام، قم في الدين أنت سامع كلام، وقم في الدنيا أنت سلم سلام. أولا أنت وحيد في العالم الذي أكمل الله دينك تمام. أيضا سني شيعي عربي وانت العجم، سني شيعي عربي وانت العجم، سني شيعي عربي وانت العجم، سني شيعي عربي وانت العجم. ربي عني شيعة عبد الله، ربي عني شيعة عبد الله، ربي عني شيعة عبد الله. ارفع الصوت إلى الله أقدموا، ارفع الصوت إلى الله أقدموا، ارفع الصوت إلى الله أقدموا، ارفع الصوت إلى الله أقدموا. لو سئلت أنت شيعي جوب وقل أجل، لو سئلت أنت شيعي جوب وقل أجل، للنبي وآله فأنت تابع أبدا، خادم أهل الكتاب من الله إليك أيضا.